James Ngugi na Eunice Wambui watawakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya Champion of Champions katika mchezo wa lawn bowling. Wawili hawa walichaguliwa kushiriki mashindano hayo ya dunia baada ya kushinda mechi zao za fainali katika mashindano ya taifa ya mchezo huo ambayo yalifanyika katika uwanja wa Nairobi Club.
Wachezaji 26 wa mchezo wa lawn bowling kutoka humu nchini walishiriki mashindano ya taifa ya mchezo huo ambao pia alikuwa ni majaribio ya kuchagua washiriki wa mashindano ya dunia ya Champion of Champions yatakayofanyika mwaka ujao. Wachezaji 10 katika kitengo cha wanawake na 16 kwenye kitengo cha wanaume walijibwaga uwanjani kusaka nafasi ya kuwakilisha Kenya. Wachezaji kutoka Limuru Country Club walionyesha umaarufu wao huku fainali ya wanawake na wanaume vilevile ikiwa ni kati ya wachezaji wa kutoka Limuru. James Ngugi alimlaza John Gishango kwa alama 21-14 na kufuzu kushiriki mashindano ya dunia. Katika upande mwingine, Eunice Wambui alijipatia nafasi ya kuwakilisha Kenya baada ya kumwadhibu Miriam Ndung'u kwa alama 21-3. Licha ya mchezo wa lawn bowling kushindaniwa katika mashindano ya Jumuiya ya Madola, sio wengi wanaofahamu mchezo huo hapa nchini.
We want this game to be known by Kenyans because it's a very fulfilling game, very fulfilling sport. It is not expensive to play, and therefore, and also now it is open to all Kenyans.
People perceive this to be an old man's game. It's not. I mean, the Commonwealth and the world champions are 28-year-olds, 30-year-olds.
Kwa sasa Kenya ina mkufunzi mmoja pekee wa mchezo wa lawn bowling.
Because my aim is by the next Commonwealth, which will be 2018, I think, we should have a team we should be able to bring medals to Kenya.
Mashindano ya dunia ya Champion of Champions yatafanyika mwaka ujao. Lynn Wachira, KTN Michezo.